Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tuna kila sababu ya kumshukuru tena Mungu kwa ajili ya siku ya leo, na nichukue nafasi hii kumshukuru mkufunzi aliyetangulia kwa mada nzuri ya kuithibitisha na kuonyesha ushahidi kabisa ya kwamba Biblia ni kitabu cha Bwana wetu na Mungu wetu wa mbinguni. Tumekuwa na mfululizo wa masomo mazuri, na jana tulikuwa na nafasi ya kujifunza na tulifikia mahala ambapo binafsi huwa napapendaga sana. Pambano Kuu sehemu ya pili, tuliona mwanadamu alishindwa. Mwanamke anayeitwa mwanamke mke wa Adamu alikula tunda kwa kuongopewa na shetani, akampa na mumewe, na mumewe naye akala. Na tangu siku hiyo mpaka leo hii lile neno alilolisema Mungu ni kweli na linaendelea kutukia miongoni mwetu. Neno ambalo Mungu alilisema, aliwaambia siku mtakapokula matunda ya mti huu mtakufa, na Mungu aliongeza neno hakika, yani halina mjadala, ni lazima ufe. Na kiukweli tangu hapo tunakufa. Lakini jana tuliona tumaini la upendo wa dhati toka kwa Mungu, na Mungu anampenda asiyependeka. Unajua lugha ya Kigiriki ni nzuri kidogo yenyewe, hata aina za upendo imezigawa kulingana na aina gani ya huo upendo. Mfano, kuna upendo wanaita eros. Huu ni upendo wa mahusiano ya mfumo wa miili yetu ilivyotengenezwa, wa homoni tulizonazo. Wanasema ni upendo wa mahusiano ya kupata mtoto. Huo nao ni upendo. Lakini wana aina nyingine ya upendo wanaita storage love. Huu upendo ni upendo wa mama na mtoto, kaka na dada, upendo wa ndugu. Wanasema ni upendo wa natural, ni upendo halisi unaotokea tu. Yaani mama anampenda mtoto wake, ni mtoto wake amemzaa, anampenda. Mimi nampenda dada yangu tuliyozaliwa naye, ni dada yangu nampenda, ni automatically nampenda na sina sababu za kukosa kumpenda. Lakini kuna upendo mwingine wanauita phileo. Huu ni upendo mimi naweza nikawa sijazaliwa na rafiki yangu, labda nina rafiki anaitwa Hamu, mimi sijazaliwa naye, lakini tunapendana, tunajaliana na tuna ukaribu sana. Na wanasaikolojia wanasema asilimia kubwa yenye upendo wa namna hii, wenye huu upendo ni wanawake, na wanaume upo. Unajua sisi wanaume tuna kashida shida kidogo, tunashindana sana. Yaani aina ya upendo wetu ni kushindana. Yaani ukikuta wanaume wako wengi wamekaa mazungumzo yao utasikia, unajua hichi kiatu ni shilingi ngapi? Usione hivi hiki kiatu ni bei kweli. Wako hivyo, ndio aina. Lakini wenzetu wanawake wana upendo huu upendo wa kirafiki phileo unaitwa heart to heart. Yaani binti ama mwanamke mwanamama ana uwezo wa kuwa na shosti wake wa kike, wanapendana na wanaambiana asilimia kubwa ya mambo walionayo. Na pindi wanapogombana huwa uadui mkubwa unatokea mara baada ya mmojawapo kutoa siri za upendo walizokuwa wakiambiana wakati wanapendana. Na ndio maana utakuta wenzetu watoto wa kike wana neno wanaitana shosti ama shostito. Hii inatokana na hii aina ya upendo. Lakini upendo alionao Mungu, nisikilize, eti Mungu aliyotuumba yeye upendo hakuumba. Nisikilize vizuri, upendo kwa Mungu haukuumbwa ila anao. Sijui nimeeleweka nilichokisema. Yaani Mungu hakuumba upendo ila yeye anao. Yaani huo upendo ni wa kwake, sawa sawa na kitu ambacho leo tunacho duniani, mziki. Unajua mziki origin yake sio duniani, ulitokea wapi?
Mbinguni.
Pale nyumbani kwangu wananitaniaga, familia yangu wananitaniaga, wananiambia, baba wewe kazi yako itaisha hapa ya kuhubiri, tukifika mbinguni huna kazi. Wao wanachosahau hapa duniani sauti mwisho ni ya ngapi? Ya 4. Lakini Lucifer aliyekuwa anasimamia kwaya ya mbinguni ana sauti 12. Mimi ya kwangu nikiimba hapa duniani leo hamuielewi kwa sababu ni ya 9. Na hiyo sauti ya 9 hapa haipo. Ndio maana nikiimba mnaanza kuniambia bora unyamaze. Lakini kuna sauti nyinyi mnaishia ya 5, wako watu ya 6, wako mnaishia ya 4, wako watu wana ya 5, ya 6, ya 7, ya 8. Kwa hiyo nimechukulia mfano uimbaji asili yake ulitokea mbinguni na sio duniani. Sawa sawa na Mungu, upendo alionao unaitwa agapel ama agape. Wengi wanalitamka hivyo. Agape ni aina ya upendo ambayo Mungu anakupenda wewe, haijalishi upoje. Niseme vizuri, nisikilize. Yule mwizi, yule muuaji, hawa wote pamoja na wewe machoni pa Mungu, wote Mungu anawapenda, maana ni wa kwake na aliwaumba. Nisikilize vizuri, sisemi uwizi ni mzuri, nazungumzia upendo wa Mungu hauna mipaka, hauna sababu. Yaani Mungu hakupendi wewe eti kwa sababu umekuja kumwabudu. Mungu hakupendi wewe eti kwa sababu sijui unatoa. Mungu anakupenda kabla haujafanya kitu chochote, yeye anakupenda. Na jana tulimuona huyu Mungu anayetupenda akaamua katika wale watatu washuhudiao mbinguni, akaamua kumtoa mmoja. Zile nafsi tatu, Mungu ni mmoja katika nafsi tatu. Huyu mmoja ndiye yule anayeitwa Neno, maana wako watatu washuhudiao mbinguni: Baba, Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Huyu mmoja Neno akafanyika mwili. Alipofanyika mwili akaitwa Yesu. Na Biblia inasema, tulisoma jana, sitalisoma leo, Injili ya Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Na jana nikatoa hadithi fupi ya kuonyesha kile ambacho leo tutajifunza, namna Yesu alivyokufa na faida alizozileta. Lakini leo nisikilize vizuri, kwa muda mchache nataka ufahamu Adamu alibeba dhamana gani, Yesu naye anayekuja duniani alibeba dhamana gani, alafu mwisho mimi na wewe tuna nafasi ya kufanya nini katika dhamana ambazo hawa wawili walizibeba. Msomaji wa katika kile kitabu cha Warumi 5.
Warumi sura ya 5.
Leo tutasoma sana Biblia. Chukua Biblia yako, tutaisoma kweli. Warumi 5:12 uende mpaka lile fungu la 19 kwa spidi.
Neno linasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Sema rafiki yangu. Ndio. Ndio. Kwa kupitia Adamu wote tumefanya dhambi. Endelea msomaji.
Maana kabla ya sheria dhambi ilikuwako ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria.
Ndio. Ndio.
Walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo ilitawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja.
Ndio. Aliyechukua hilo neno, aliye mfano, huyu Adamu ni mfano wake yeye atakayekuja. Yupi huyu atakayekuja? Endelea msomaji.
Lakini karama ile haikuwa kama lile kosa.
Ndio.
Kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake yule mmoja wengi walikufa, zaidi sana neema ya Mungu, na kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja,
Ndio. Neema ya Mungu na Kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja, na huyo mwanadamu anaitwa Yesu Kristo,
Yesu Kristo, kimezidi kwa ajili ya wale wengi.
16.
Wala kadiri ya yule mtu mmoja, aliyefanya dhambi, si kadiri ya kile kipawa,
Kadiri ya yule mtu mmoja aliyefanya dhambi, si kadiri ya kile kipawa.
Kwa maana hukumu ilikuja kwa njia ya mtu mmoja, ikaleta adhabu, bali karama ya neema, ilikuja kwa ajili ya makosa mengi, ikaleta kuhesabiwa.
Ndiyo. Bali karama ya neema ndiyo,
Kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja,
Kwa Ikiwa kwa kukosa mtu mmoja, mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana
mauti ilitawala, kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana, wao wapokeao wingi wa neema,
wao wapokeao wingi wa neema
na kile kipawa cha haki,
na kile kipawa cha haki,
watatawala katika uzima kwa yule mmoja, Yesu Kristo.
ambaye, Hebu malizia fungu la mwisho.
Basi tena, kama kwa kukosa mmoja wote walihukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote wanahesabiwa haki yenye uzima.
Ndiyo. Ndiyo. Haleluya.
Amen.
Rafiki yangu, naweza kukutumia kidogo hapa mara moja? Asante sana. Natamani unielewe hapa unayenisikiliza. Ukinielewa hapa tutaenda pamoja. Njoo upande huu rafiki yangu. Samahani kwa usumbufu. Naweza kupata kijana mwingine awe upande huu? Sogea hivi kidogo. Naweza kupata mwingine asimame upande wangu wa hapa. Asante sana, asante sana rafiki yangu. Ya, leo tutahubiri wote hapa. So unaona hapa juu kulivyo kutamu, eh? Sogea hapo kidogo. Nataka nikupe huu mfano, ukiuelewa kuliko baki kote, hata nikisoma tukiendelea utanielewa. Unamuona huyu rafiki? Huyu rafiki kwa sasa hivi mkutano tukubaliane, anaitwa Adamu.
Ndio.
Anaitwa Adamu. Na huyu wa mkono wangu wa kulia kwa sasa hivi, na tukitoka hapa msimuite hivyo, anaitwa Yesu. Yaani kuna majina hata ukitajiwa wewe mwenyewe unajisikia vizuri. Sikiliza, Adamu na Yesu kuna kitu walipewa kukifanyia maamuzi.
Amen.
Huyu Adamu sifa yake iliyokuwa tofauti na Yesu ni hii. Adamu aliumbwa hakiwa hana dhambi.
Amen.
Hana kabisa, na nisikilize vizuri, hana dhambi alafu hana asili ya dhambi. Vyote viwili hana. Nani amenielewa hapo? Hiyo ni la kwanza, hana dhambi na hana asili ya dhambi. Yaani huyu ni mkamilifu asiye na asili yoyote ya dhambi. Lakini Yesu tofauti yake na Adamu, amezaliwa akiwa hana dhambi ila ana asili ya dhambi. Mchungaji, hebu sema vizuri, mbona unasema Yesu hakutenda dhambi tangu aishi mpaka anakufa? Ni kweli kabisa, lakini alizaliwa akiwa na asili ya dhambi. Yaani mwili ulionao wewe wa dhambi sio mwili aliokuwa nao Adamu kabla hajala tunda. Adamu kabla hajala tunda hakuwa kabisa na mwili wa hatia yoyote ya dhambi. Akapewa nafasi na Mungu ya kuamua anataka haweje. Je, aendelee kuwa mwaminifu asiye na dhambi au asiwe mwaminifu awe na dhambi na asili ya dhambi? Jana tulijifunza Adamu akala tunda, cha kwanza akawa mdhambi, cha pili akawa na asili ya dhambi. Alipokutana na mke wake nikazaliwa mimi. Mimi ninayezaliwa nina asili ya dhambi, mwili wangu unapenda dhambi. Niliwapa mifano jana, hata we ni shahidi. Sasa hivi dunia hii tunayoishi, vitu vibaya tunapenda sana kuliko vitu vizuri, na hata we mwenyewe uelewagi kwa nini unapenda. Yaani unaweza ukakuta hapa tumekaa, ikikatisha tu hapa gari inapiga nyimbo za ajabu, unaweza ukashangaa wengi hapa, wewe utajisahau, lakini unaweza kukuta kichwa tu kiko hivi. Yaani baadaye ndio utakumbuka, niko mkutanoni. Amina, amina, amina.
Ni asili tulionayo. Adamu unaweza kwenda kukaa. Sasa nisikilize. Adamu akazaa, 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 akazaa mpaka akaja Mariamu mama yake na Yesu, akamzaa Yesu akiwa na athiri ya dhambi. Yaani huyu Yesu amezaliwa kwenye dhambi, akiwa kwenye dhambi, na yeye akapewa nafasi ya kuamua aamue nini. Ikiwa atashinda dhambi, ataama kutoka kwenye hali ya dhambi, atakuja kuwa mkamilifu asiye na dhambi. Sikiliza vizuri. Sisi binadamu tuliozaliwa na Adamu wenye dhambi, kwa kosa la Adamu tuliingia dhambini, lakini kwa ushindi wa Yesu, naye amepewa nafasi kama aliyopewa Adamu. Kwa ushindi wa Yesu, sisi binadamu tukimwamini Yesu tunahesabiwa haki kwa ushindi wake.
Amen.
Aliyenielewa nipungie mkono. Yaani natamani unielewe hapa. Na hiyo ndicho kilichomfanya Yesu aje. Anakuja kutoa second chance. Anakuja kutoa nafasi ya pili. Adamu wa kwanza alishindwa akiwa mtakatifu asiye na dhambi kwenye mazingira yasiyo na dhambi. Adamu wa pili ambayo ni Yesu akazaliwa kwenye mazingira ya dhambi akiwa sio mtakatifu, ana mwili wenye hatia ya dhambi, lakini akashinda, hakuwahi kutenda dhambi, akathibitisha ushindi wa kumtegemea Mungu. Na kwa kumtegemea kwake Mungu ndio mimi na wewe tumepata sasa nafasi. Ndicho ambacho msomaji wangu alikuwa anakisoma. Yesu, nenda ukapumzike. Samani, mfano wa Yesu, nenda ukapumzike. Sasa hapa tunaweza tukaendelea na somo vizuri. Nilitaka kujenga hoja uone utofauti na thamani ya kifo cha Yesu. Hawa wawili nilijifunza mwenyewe, nitasema vizuri mbele hiki nilichokisema sasa. Adamu aliumbwa akiwa hana dhambi, aliumbwa akiwa mkamilifu. Yesu aliumbwa akiwa na athiri ya dhambi, naye akapewa nafasi ya kuchagua kati ya kushinda na kubaki mkamilifu ama kushindwa, ili binadamu tusiwe na tumaini. Lakini huyu Yesu kabla hajazaliwa, Mungu alishaitoa hii ahadi. 3:15 Mwanzo.
Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15, neno linasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke.
unasema, Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke.
Na kati ya uzao wako na uzao wake.
Na kati ya uzao wako na uzao wake.
Huo utakuponda kichwa.
Huo utakuponda kichwa.
Na wewe utamponda kisigino.
Na wewe utamponda kisigino. Nisikilize. Hii Mwanzo 3 watu wanachanganya fungu la 14 na fungu la 15. Fungu la 14 wengine wanalitafsiri ni fungu la 15. Leo hii utakuta binadamu sisi tuliokuwepo hapa tukimuona nyoka ndani, utakuta watu wanasema hata Biblia imesema mponde kichwa, yeye atatuponda kisigino. Mara zote nyoka akimng'ata mtu anamng'ata kisiginoni. Mimi nimekulia sana vijijini. Kuna wakati mtu anang'atwa na nyoka hata mbavuni ama juu hapa ama gotini. Kwa hiyo nyoka kuna wakati anakosea taratibu za nani? Maana aliambiwa agonge kwenye nini? Kwa hiyo ikitokea nyoka akakung'ata kwenye goti juu, usimwache aondoke, mwambie bwana umekosea taratibu, ni hapa. Malizia hapa huku. Najaribu kukwambia hivi uelewe. Ukisoma Mwanzo 3 fungu la 14 linamzungumzia nyoka kiumbe. Nyoka kiumbe aliyeumbwa, ndio fungu la 14. Na adhabu aliyopewa aliambiwa atatembelea tumbo. Alafu muangalie alivyokuwa naye na matatizo. Akaambiwa atakula vumbi la nchi. Yeye akajiboresha siku hizi kuku. Yaani nyoka na mambo naye amejiboresha. Siku hizi utakuta kakamata panya, mara kakamata kuku bandani, wakubwa wakubwa nyoka utakuta kakamata mbuzi. Hata hakuambiwa hayo mambo, ni kujiboresha kwake tu mwenyewe. Yaani wakina mama mna neno zuri mnasemaga kujishaua. Lakini Biblia ilimwambia ni vumbi la nini? Sasa huyu ni nyoka, ni nyoka huyu kiumbe aliyeumbwa. Lakini ukija fungu la 15 sio nyoka kiumbe, ni nyoka shetani. Yaani Mungu alichokuwa anasema hapa, alikuwa anasema hivi, kwanza nikupe hii hadithi vizuri. Yaani Sijui mtanielewa. Jumamosi nitaihubiri vizuri, wale mtakao kuwepo somo la asubuhi la Jumamosi nitaisema vizuri sana, lakini sasa hizi niseme kidogo tu, kidogo tu. Unajua Mungu alipoamua kuumba dunia yetu hii, alitoka kwenye dunia, kwenye ulimwengu usioonekana, akaumba ulimwengu unaoonekana, unaitwa visible. Na huu ulimwengu wetu Mungu akampa mamlaka ya kutawala binadamu mwenye mwili. Mwili kama vile Adamu na mkewe wenye mwili. Wale wenye roho hawakuwa na nafasi ya kutawala kwenye hii dunia.
Amina.
Sikiliza, hebu sikiliza. Hata shetani haruhusiwi kuja na mwili wake kutujaribu. Ili atujaribu ni lazima apate mwili wa kuutumia. Na kama msomaji mzuri wa Biblia, ndiyo maana kabla hajaenda kwa mwanamke alienda kuomba mwili kwa nyoka.
Ndiyo.
Anambia nyoka, nipe mwili na mission nataka niifanye. Nisikilize. Wakati huo Mungu naye anaona lile tukio, nyoka anaenda, nani, shetani anaingia kwa nyoka, anaenda kumjaribu mwanamke. Mungu anaona. Nisikilize vizuri, Mungu angesema ashuke pale pale, alafu amwambie nyoka, toka, ondoka, nyoka angeshinda. Angeanza kumuuliza Mungu, ehe, umekuja, una mwili wewe? Wewe sio roho. Nenda ukasome kitabu cha Injili ya Yohana. Injili ya Yohana ni 4 fungu la Mungu ni roho. Msomaji, hebu nikumbushe kama unalikumbuka hilo fungu, fungu la 24 sijui hapo. Injili ya Yohana 4 ngapi hapo? Angalia uisome.
Injili ya Yohana sura ya 4 nao ni mstari wa 24.
Unasema
Neno linasema Mungu ni roho, nao wamwabudu yeye
imewapasa
kumwabudu katika roho na kweli.
Kwa hiyo Mungu anaangalia, anamuona mwanamke anaenda kwenye tunda. Mungu huwa haendi kinyume na taratibu zake. Akisema aje na pawa na mwili alionao na uwezo alionao na dhambi inayohitaji kuingia, hakuna ambacho kingeweza kusustain. Ndipo Yesu akawa analiangalia lile tukio mpaka linaisha, alafu akamwambia shetani, huku akimwambia mwanamke, anamwambia shetani, sawa, si ulipata mwili si umenishinda sasa hivi si umenichukulia watu wangu sasa nakutahadharisha na nakueleza ukweli nitauvaa mwili na mimi nitakuja, utanijua mimi ni nani. Yaani Biblia tamu. Mimi mwenzenu mbinguni sikosi hata iweje, piga ua garagaza.
Amen.
Mungu mwenyewe anamuahidi. Yaani fungu la 15 Mungu anamuahidi. Yaani anaongea na mwanamke, lakini kiukweli hamwambii tu mwanamke, anampa vipande shetani. Na shetani alielewa anachoambiwa. Kwa hiyo pale anasema nitaweka uadui. Shetani alielewa zaidi ya mwanamke. Mwanamke yuko tu uadui, sawa na nyoka. Lakini Mungu alikuwa anasema, shetani, umenishinda baba. Umetumia hila zako za uongo, ukaingia kwenye mwili wa nyoka. Sasa mimi sitaingia kwenye mwili wa kiumbe yeyote yule, ila mimi mwenyewe nitachukua passport ya mwili wa mwanadamu, nitazaliwa na utanijua. Hivi kuna watu wananielewa hapa? Mnaonielewa nipungie mkono hata nione niko pamoja na watu. Haleluya. Kwa hiyo fungu hili Yesu nasikiliza, taingia hapo. Biblia yote ilikuwa ikimueleza shetani nini kitatukia. Ilikuwa ikimueleza. Ngoja nikuonyeshe tu kwa muda mfupi. Naamini tutaenda ndani ya muda ingawa somo langu la leo ni refu. Mika 5 fungu la pili. 5 fungu lile la pili. Tangu hapo Biblia inampa tahadhari, inamwambia shetani, sawa, we bado sio mshindi. Mwanaume anakuja na atavaa mwili na utamjua yeye ni nani. Mika
Mika sura ya 5 mstari wa pili bali wewe Bethlehem Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakaye kuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele.
unasema, naam, ndio, naam, ndio Kwa hiyo haya yote nakumbuka Mika anaandika kitabu wakati huo Yesu hayupo.
Katika mwili wa kibinadamu, wala hajazaliwa bado, yuko na mwili wake wa kiungu, lakini anaambiwa hivi, atakuja mtawala. Wewe sasa hivi mshetani, si umekuwa mtawala duniani? Si umewateka watu wangu? Lakini mimi Yesu nitakuja kama nilivyokuahidi kwenye Mwanzo 3:15, nitakuja nikuonyeshe. Na ukienda Mathayo 2 fungu la kwanza, ahadi iliyosemwa vile vile inaelezwa kitabu cha Mathayo.
Mathayo ile sura ya 2
fungu la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, msomaji.
Neno linasema Yesu alipozaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi.
Yaani Mika alisema katika Bethlehem ya Efrata, na hapa inasemwa katika Efrata iko Uyahudi, na hapo inazungumzwa ile ile ahadi iliyotolewa
zamani za mfalme Herode.
Ndio.
Tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu.
Ndio.
Wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
yes, Naam.
Kwa maana tumeiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia.
Fungu la 3.
Basi mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika na Yerusalemu pia pamoja naye.
Fungu linalofuata.
Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu.
akakusanya Ndio.
Akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi?
Hebu piga break hapo kabla hujaendelea. Kipindi anatafuta hizi habari, kitabu cha Mathayo mpaka Ufunuo hakipo. Hakipo. Hivi hawa watu walitafuta hizo habari wapi? Kwa Mika.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Maana vitabu vingine alitafuta habari wapi? Utaona kwa Isaya. Nataka nikwambie mpango wa wokovu na mission aliyonayo Mungu na thamani ya Yesu kwa maisha yetu. Kwa hiyo Wayahudi wanapoenda kukaa kutafuta ni kitabu gani wanakitumia? Ni Agano la Kale. Wanaanza kutafuta hivi, huyu Yesu inasemekana atazaliwa wapi? Fungu la 4, msomaji.
Fungu la 4. Akawakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu.
Ndio.
Akatafuta habari kwao. Kristo azaliwa wapi?
Fungu la 5.
Nao wakamwambia,
baada ya kuangalia wakamwambia anazaliwa wapi?
Katika Bethlehem ya Uyahudi.
Maana walimsoma nani? Mika.
Kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii.
Nabii Mika ndiye aliyesema atazaliwa Bethlehem ya Uyahudi.
Nawe Bethlehem, katika nchi ya Yuda, mdogo kamwe katika majumba ya Yuda.
Nawe Bethlehem, katika nchi ya Yuda, Ndio.
Kwa kuwa kutoka kwako, kwa kuwa kwako atatoka mfalme atakayewachunga watu wangu Israeli.
Haleluya.
Amen.
Yaani ahadi iliyoahidiwa katika 3:15 inaendelea kuzungumzwa. Sikiliza, hata kitabu cha Mwanzo aliyeandika ni Musa, na chenyewe kimewahi kutoa ahadi hiyo hiyo. Sio tu kwenye Mwanzo 3:15, hata Mwanzo 49, msomaji, fungu la 10.
Mwanzo sura ile 49 mstari wa 10, neno linasema, Fimbo ya enzi haitatoka katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye milki, ambaye mataifa watamtii.
Ndio. Ndio. Isaya 9.
Isaya ile sura ya 9
fungu la 6
mstari wa 6
na wa 7, msomaji.
Sura ya 9 mstari wa 6 na wa 7 neno linasema, kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, Tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
unasema, maana Ndio. Naam. Ndio. Ndio. Fungu la 7.
Fungu la 7. Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe.
Ndio. Ndio.
Katika kiti cha enzi cha Daudi, na ufalme wake kuudhibitisha na kuutegemeza kwa hukumu na kwa haki tangu sasa na hata milele.
Ndio. Naam. Hebu nenda na 11:1 kisha ndo niseme.
Isaya sura 11:1, neno linasema, basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda.
11:1. Ndio. Hivi mnamfahamu Yese? Yese ni baba yake mzazi na mfalme anaitwa Daudi. Muda tutasoma mafungu yote. Ukiwa na muda nyumbani andika Mathayo 1 fungu la 6 mpaka la 17. Utakuta kizazi. Biblia inasema Yese akamzaa mfalme Daudi, Daudi akamzaa Sulemani, Sulemani akamzaa huyu. Utafikia fungu la 16 anasema Yakobo akamzaa Yusufu, Yusufu mumewe Mariamu, Mariamu aliyemzaa nani?
Yesu Kristo.
Wayahudi ukoo hauhesabiwi kwa mwanamke, unahesabiwa kwa mwanaume, kama vile ambavyo Tanzania makabila mengi sana, ukiacha nafikiri Mtwara, sina uhakika sana, huku Mtwara huku ndio kuna watu nakuta mtu anaitwa Peter Lozi, lakini makabila mengi, hata mimi Mgogo kwetu wanangu ataitwa Christina Peter Chibago. Anayebeba title ni baba, na hapa aliyebeba title ni Yusufu. Lakini kiuasilia Yesu alivyozaliwa si sawa na sisi binadamu tunavyozaliwa, lakini ahadi iliyoahidiwa ilitimia. Maana hata Yohana 7 fungu la 42 anasema andiko halikusema ya kwamba Kristo atatoka katika uzao wa Daudi na kutoka Bethlehemu, mji ule aliyoukaa Daudi, na kiukweli ndipo Yesu alipozaliwa. Kwa hiyo kabla Yesu hajazaliwa alishatabiriwa. Na nisikilize vizuri, nisikilize vizuri. Aliyetabiri ujio wa Yesu sio binadamu. Hebu sikiliza vizuri unielewe. Ni Mungu mwenyewe. Baada ya kuona binadamu amekosea, Mungu akaanza kutoa tumaini kwa binadamu. Anatoaje? Biblia inasema Mungu akaanza kuongea kwa kupitia manabii. Nitaisema mbeleni. Hawa manabii wanaongeaje na Mungu? Kwa njia kubwa mbili. Hii ya tatu haifundishi sana, lakini nayo Mungu hutumia kuongea na sisi. Njia ya maumivu inaitwa pain. Nisiseme hiyo. Njia ya kwanza ni ndoto, mtu akilala anaota. Njia ya pili ni maono, kama vile Danieli alivyoona akaandika. Anasema hivi, nikashangaa mara nikamuona mfano wa mtu akaniambia. Yale ni maono anaona. Hata Yohana wa kitabu cha Ufunuo anasema nalikuwa katika kisiwa cha Patmo siku ya Bwana, natazama nikageuka sijui nyuma, nikaona mfano wa mtu, vinara vya taa, vinara saba vya haya yote ni maono. Mungu anahitaji kuleta tumaini duniani baada ya wanadamu kutokuwa na tumaini, wakiwa wanajua wanakufa milele. Mungu anasema hivi, nataka niwaeleze binadamu pamoja na kwamba wanakufa, nawapenda na nina mpango wa kuwaokoa. Anaanza kumwambia Mika, Mika, andika, mimi mwenyewe nitakuja na nitazaliwa Bethlehemu na ninakuja kumuonyesha shetani mimi ni nani. Haki ya nani? Mimi mwenzenu ninapendwa na Mungu.
Amen.
Kama alikuwa na uwezo wa kuacha, kwanza kaahidi, alafu alitimiza ahadi. Na Biblia inaonyesha hata Yesu mwenyewe aliwahi kuthibitisha ya kwamba kilichosemwa ni kweli na mimi niliyekuja ndiye, na alilithibitisha hilo. Ukisoma kitabu cha Isaya, msomaji, Isaya 6 fungu la kwanza.
Isaya sura ya 6 fungu la kwanza.
Nenda mpaka lile la 3.
Neno linasema, katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nalimwona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi.
Linasemaje? Ndio. Samani, nilisema 6, ni 60, samani. Niwe lazi 61 fungu la kwanza mpaka la 3. Samee mimi.
Isaya 61 neno linasema, Roho ya Bwana i juu yangu,
Fungu la kwanza mpaka la 3. Linasemaje? Isaya anasema roho ya Bwana i juu yangu,
kwa sababu Bwana amenitia mafuta,
kwa sababu Bwana amenitia mafuta
ni wahubiri wanyenyekevu habari njema,
ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, amenituma
amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo,
ili niwagange waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao,
kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu,
na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu.
kuwafariji wote waliao.
Fungu la 3.
Fungu la 3, kuangazia hao waliao katika Sayuni.
Haleluya.
Amen.
Endelea msomaji.
Wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe.
Haleluya, endelea msomaji. Ndio. Ndio. Sikiliza, ili fungu hili tulolisoma, Yesu aliwahi kulisoma. Alafu alipomaliza kulisoma alisema haya maneno, Luka 4:16.
Luka ile sura ya 4 fungu la 16, neno la Bwana linasema,
Linasemaje?
Luka 4:16.
16.
Akaenda Nazareti,
Yesu akaenda Nazareti, hapo alipolelewa.
hapa alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Hilo neno desturi ni kawaida yake.
Akasimama ili asome.
Akapewa chuo,
Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu.
kile tulichokisoma. Ndio. Hivi tulishasoma hilo eh?
Ndio. Kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
Kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao,
Na amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa.
na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kuutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Ndio.
Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi.
Alafu akaketi.
Na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho.
Wakamwangalia.
Akaanza kuwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu.
Aha. Ndio. Maana aliyoyasoma ndiye aliyetabiriwa, sasa kaja na mwenyewe ameyasoma.
Amen.
I say, Mungu anatupenda. Na nisikilize vizuri. Kama kuna mwanadamu leo duniani atapotea, si kwa sababu Mungu hakufanya jitihada aokolewe, ni kwa sababu aliamua kupotea. Yesu, ikiwa na muda nyumbani soma, binadamu sijui tukoje. Baada ya kusoma hiki chuo walimjia juu. Baada ya watu kushukuru mkombozi kaja, wao walimjia juu. Lakini nataka nikwambie, Yesu huyu kabla hajaja alikuwa anatangaza duniani kwamba nitakuja. Kwa nini nitakuja? Jamani, nimeshinda huyo shetani, yeye alitumia mwili wa nyoka, akamuongopea mwanamke, mimi nitakuja na mimi nitavaa tu mwili. Na nikija nikivaa mwili nitamshinda. Na nikimshinda nitawakomboa ninyi mlio watumwa. Ndilo ile fungu linasemwa, vipofu wataona tena, waliosetwa watahesabiwa haki kwa mwaka wa Bwana. Maana yake ni nini? Yesu atakuja, shetani aliyemshinda Adamu wa kwanza atakuja kushindwa kwa Adamu wa pili ambaye ni Kristo Yesu. Na kama Adamu wa kwanza alivyoshindwa na sisi tukazaliwa tumeshindwa, ndivyo ilivyo kwa Adamu wa pili.
Amen.
Kwa kushinda kwake tukimwamini, uzima wa milele ni wa kwetu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Wakati Yesu anazaliwa, nikutajie tu haya mafungu utaandika. Isaya aliwahi kusema kabla Yesu hajazaliwa. Yaani nikimsema Isaya mpaka Yesu anazaliwa ni miaka elfu kadhaa imepita mpaka Yesu anakuja kuzaliwa. Lakini Isaya alishawahi kusema kisa cha namna Yesu atakavyozaliwa. Ndiyo wa kwanza kusema bikira atashika mimba, akichukua mimba atamzaa. Yeye ndio wa kwanza Isaya kutoa utabiri wa kuonyesha ya kwamba siku zijazo mbeleni kuna mwanadamu atakayezaliwa asiokuwa wa kawaida. Samahani, 7:14 Isaya.
Isaya 7 mstari wa 14 neno linasema, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara.
Ndio. Bwana ndio. Ishara gani?
Tazama, bikira atachukua mimba.
Yaani Isaya anawaambia watu mapema, sikilizeni, Mungu ataleta ishara na ishara hii iwajulishe ya kwamba huyo anayekuja ndiye yeye. Ishara inasema hivi.
Bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Emmanuel.
Naam. Ndio. Maana ya Emanueli ni Mungu pamoja nasi.
Pamoja nasi.
Liko kwenye kitabu cha Mathayo. Emanueli maana yake ni Mungu pamoja nasi. Emanueli maana yake ni neno aliyekuwako Mungu akavaa mwili wa kibinadamu akakaa pamoja na sisi.
Amen.
Naipenda Biblia. Mathayo msomaji. Mathayo 1:20.
Mathayo sura ya kwanza mstari wa 20 neno linasema, basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Basi ndio. Ndio. Yusufu. Naam.
Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Ndio. Haleluya.
Amen.
Fungu la 22.
22 linasema hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama bikira atachukua mimba.
Nabii huyo alisemaje? Hivi ni nabii gani aliyesema tazama bikira atachukua mimba?
Isaya.
Ni Isaya. Na sasa Isaya ameshakufa miaka mingi iliyopita. Watu wengine mbeleni wanamnukuu akisema, Yusufu, usimwache huyo mwanamke, maana Yusufu alikuwa amemposa binti mbichi, binti wa Kiyahudi ambaye tangu atoke tumboni mwa mama yake hajawahi kumjua mwanaume, na Yusufu wa watu anasubiri kweli aoe. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa ananiambia haya maneno, sijui ni kweli, mimi siyaamini. Anasema, Peter, ukiwa kwenye harusi angalia kwa umakini, ukimwona bwana harusi na bibi harusi wana machi hivi tin, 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 ujue hao tayari. Hao tayari walisha amina. Lakini kwenye harusi ukimwona mwanaume ile tun, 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 tin, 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 ujue huyo bado ana haraka zake. Yaani Yusufu alifiwa na mke wake wa awali, sasa kachumbia aoe bikra safi. Unajua wanaume mtakubaliana na mimi, ile siku ya ndoa tunaonaga tu kucheleweshwa. Sijui tena ukute mhubiri ndo anahubiri mahubiri marefu, unatamani umwambie mzee faster, natuchelewesha sisi hapa. Yaani una haraka, unaambia. Na ndio maana hata kwenye kumachi utatuona tu tin, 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 tunaona tu mambo yaende. Lakini wale ambao wamesha nanili vya kutosha wanawahi wapi? Yaani wakiangalia na tundu, twende tu tukawaongope ili yaishe. Lakini wale ambao bado utaona tu tin, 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 aya, hebu mambo yaende faster. Sasa Yusufu anaambiwa Mariamu unayetaka umuoe ana mimba. Yusufu akaona hapana, siwezi kuoa mwanamke mwenye nini?
Mwenye mimba.
Ndipo malaika anamwambia, we Yusufu usimwache. Hiyo mimba yake huyo binti hajawahi kunanilii, ila ni uweza wa Bwana. Yaani Mungu, unajua hizi mimba wazazi wanazozipata ni Mungu tu aliamua kuhamishia kiwanda chake. Haleluya.
Amen.
Yaani mwanzoni kiwanda chake alichukua vumbi akalikandika likawa mtu, baadaye akasema kila siku nitachukua vumbi, hapana, ngoja nitengeneze hapa kiwanda. Akaweka kitu kinaitwa uterus, mnaita mfuko wa uzazi. Ukienda kwenye zile fallopian tube mwisho kule kuna mayai yanatokea, kuna mayai yanatupwa hapo yanakutana. Hii ni kiwanda tu Mungu amekitengeneza uumbaji uendelee. Na ili utokee ni lazima baba na mama wa alafu ndo mtoto atokee. Lakini Yesu baba na mama hawakunini kabisa, ila Mungu mwenyewe mwenye kiwanda chake alitumbukia ndani ya kiwanda chake. Haleluya.
Amen.
Akajiviringisha humo ndani, akajitengeneza. Hivi umewahi kupiga picha jinsi mwanamke huyu alivyopata aibu akiwa amechumbiwa, anasubiri ndoa, alafu ghafla anajikuta ni mjamzito? Wewe ungeweza kuishi kwenye jamii ya namna hiyo? Alafu wewe tunakuja kutuambia sisi hii mimba ni ya roho. Hivi nani angekuamini na kukuelewa dunia yetu ya leo? Kama kuna binti aliishi mazingira magumu na alikipitia kipindi kisichokuwa cha kawaida, na mbaya zaidi ametokewa yeye na malaika, na mumewe anapomuona ana mimba ya miezi kadhaa, Yusufu anamwambia sikuoi. Ndipo Mungu anaingilia, anaambia Yusufu, hapana, huyu dada ni mwaminifu, ndiye bikira wa kwanza atakayezaa akiwa bikira bila kukutana na mume, lakini akiwa na mjamzito. Ni mimi mwenyewe Mungu nimeingia ndani mwake, maana umefika wakati nataka nije duniani, kosa lilolikosea Adamu nataka kulisawazisha, ili binadamu mnaokufa leo kifo cha milele msife kifo cha milele.
tena
Eti Mungu akakaa. Halafu anakumbusha Yusufu, anaambiwa kama alivyosema nabii. Ndipo naye Yusufu anakumbuka, kweli Isaya alisema. Kumbe ili tukio kweli. Hey, haleluya, mimi simwachi huyu mwanamke, nitaishi naye. Na watu miaka yote walijua yule mtoto ni wa Yusufu. By the way, ndiye baba aliyemlea, lakini ni Mungu. Hivi samanini, mnisamee, mi huwa nina mawazo tu ya peke yangu. Mariamu Mariamu anaenda kwenye kitanda kumbeba Mungu. Wewe unasumbua. Anatoa aka kamsosi anampa ka Yesu kakiwa na mwili, anapiga msosi kwa binadamu aliyemtengeneza mwenyewe. Lakini mpango alionao si tu kukomboa ulimwengu, hata Mariamu mwenyewe anamnyonyesha atakayemkomboa. Halafu leo hii eti hapa duniani unaongopewa na mtu ambaye hata vitu alivyonavyo havimiliki. Utakuja kushangaa, shetani hana lolote analomiliki. Hata akitaka kutumia vitu duniani lazima aombe ruhusa kwa mwenye vitu vyake. Alafu leo eti ndo anakutawala na kuendesha maisha yako. Sikilizeni wenzangu, kuna tumaini katika changamoto tulizonazo leo.
Amen.
Na kabla halijakuwepo Mungu alilitabiri na lilitimia. Na kwa uweza wa Bwana tuna nafasi ya kutokufa milele katika ulimwengu tunaoishi leo. Hebu nikimbie kwa ajili ya muda. Mengine nitakutajia mafungu tu utasoma. Yohana hiyo nayo nikimbie. Yesu alimshinda shetani. Sasa hapa ndipo kipengele changu cha mwisho leo. Huyu Yesu alipozaliwa na yeye akapewa nafasi ya kuamua aidha ashinde ili mimi na wewe tuhesabiwe haki kwa ushindi wake. Maana sasa hivi kabla Yesu hajashinda tunahesabiwa dhambi kwa kushindwa kwa Adamu. Nisikilize vizuri, kwa kushindwa kwa Adamu tunahesabiwa dhambi, ila Yesu akishinda tunahesabiwa haki, lakini kwa kumwamini kwa ushindi aliyoushinda. Angalia shetani kama alivyoenda kwa Adamu, sasa anakwenda kwa Yesu. Luka 4 fungu la 3, msomaji.
Luka sura ya 4 na ule mstari wa 3
unasema,
neno linasema,
soma msomaji. Ibilisi akamwambia,
Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu,
ndiyo, haleluya, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu,
liambie jiwe, liambie jiwe hili liwe mkate.
Yaani hapa Ibilisi anataka kuvunja mpango wa ukombozi. Nisikilize vizuri. Ili binadamu aokolewe ni lazima ashinde madai ya shetani. Madai ya shetani anasema hivi, Mungu wewe ni muonevu. Kwanza mimi shetani umenionea, umenifukuza mbinguni. Na hawa binadamu umewaonea, umewapa uhuru wa kuchagua, wamechagua, lakini mambo yako Mungu kuyafata na sheria zako ili tufanye unavyotaka wewe ni tabu. Hebu tuachie tuishi tunavyotaka sisi. Na shetani anamwambia Mungu, hayuko binadamu anayeweza kuishi kwa kutenda mema. Ndipo Yesu anapovaa mwili wa kibinadamu anataka amthibitishie shetani ya kwamba bado mwanadamu anaweza kutenda mema, lakini akimtegemea Mungu.
Amen.
Lakini akifuata sheria na taratibu za nani?
Ya Mungu.
Sasa shetani anapomwambia hivi, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, badilisha mawe haya kuwa mkate. Yani anamwambia hivi, nataka nione kwamba wewe unaosema unataka uwakomboe, kama wewe kweli ni binadamu, badilisha mawe kuwa mikate. Maana kiukweli binadamu asilia, binadamu hawezi kubadilisha mawe kuwa mkate. Kwa hiyo Yesu angeambiwa mawe kuwa mikate, shetani angeshinda. Angeshindaje? Angeanza kuwaambia viumbe wengine pamoja na Mungu, nilikwambia binadamu hawezi kushinda mbele yangu, huyu anashinda kwa sababu yeye ni Mungu. Binadamu anageuzaga mikate mawe kuwa mikate, hageuzagi. Huyu amegeuza, hajageuza, amegeuza. Huyu atashinda kwa sababu ni Mungu. Lakini binadamu wa kawaida hatoshinda. Na Yesu aliligundua hilo, akamjibu hivi,
akamwambia Yesu akajibu, imeandikwa ya kwamba mtu ataishi kwa mkate tu,
ndio ila
mstari wa 5 akampandisha juu ya juu,
akamwambia mtu atoishi kwa mkate tu,
akampandisha juu.
Alipoona jaribio la kwanza ameshindwa, yani hapa maana yake ni nini? Yesu katika mwili wa kibinadamu haishi anavyotaka yeye, ila anaishi kwa taratibu za nani?
Anaanza kuthibitisha ya kwamba ili binadamu awe salama duniani, asiishi anavyotaka yeye, ila aishi anavyotakiwa na aliyemuumba. Akampandisha juu,
Akamwonyesha miliki zote za ulimwengu
Alafu angalia shetani alivyomjinga, anamuonyesha vitu ambavyo sio vyake, akamuonyesha miliki zote za ulimwengu huu Na alafu ndani ya dakika hii, alafu angalia anavyomwambia.
kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu.
Ndio. Hebu simama hapo. Hivi aliyekuwa na vitu mkononi mwake vyake?
Sio vyake.
Ngoja niwaambieni binadamu wenzangu, hakuna kitu duniani cha shetani. Hakipo, ila shetani hutumia vitu vya duniani kutimiza malengo yake. Ngoja nikuonyeshe. Ili shetani atumie chochote duniani lazima aruhusiwe na mwenye vitu vyake. Ayubu 1 anzia fungu la 9, alafu tutarudi hapo tulipotoka. Ayubu 1 fungu la 9.
Ayubu sura kwanza mstari wa 9 neno la Bwana nalo linasema, ndipo shetani akamjibu Bwana.
Inasema, Shetani anamjibu Mungu na kusema, je,
na kusema, je, huyu Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake umeiongeza katika nchi. Lakini nyosha mkono wako sasa.
Eti anamwambia Mungu anyooshe mkono wake amfanyie mabaya, wakati Mungu hawezi na hana tabia ya kumfanyia mabaya binadamu. Lakini shetani anamwambia Mungu,
uyaguse hayo yote aliyo nayo,
uyaguse hayo yote aliyo nayo,
naye atakukufuru.
Atakukufuru. Mungu akamwambiaje?
Mbele ya uso wako. Bwana akamwambia shetani,
Bwana akamwambia shetani,
tazama yote aliyo nayo.
Sasa sikiliza shetani, vitu vyote alivyo navyo Ayubu ni vya kwangu mimi Mungu, lakini
yamo katika uwezo wako.
Nimekupa mamlaka wewe, ila
lakini usinyoshe mkono wako
ukamgusa roho yake
juu yake yeye mwenyewe.
Yaani shetani anaenda kumuomba ruhusa mwenye nini?
Mwenye vitu.
Eti leo hii kuna watu wako tayari kumwabudu shetani ili wafanikiwe, hawajui kumcha Bwana ndiko kufanikiwa. Leo hii kuna watu wanaenda kwa binadamu mwenzake, afu angalia binadamu walivyo wajinga, anaenda kwa mganga ili afanikiwe, anatoa pesa kumpa nani?
Mganga.
Huyo mganga anayekubariki wewe ufanikiwe, si ajizalishie hizo pesa na yeye afanikiwe? Tena wanatutisha kweli hao. Ukifika mlangoni unasikia tia, geuka geuka, rudi kinyume nyume, na wewe unapiga breki kwa sababu oh, hapo rudi kinyume nyume, sema tawile, na wewe unaingia tawile. Huku unaingia kwa binadamu mwenzio ambaye anakula kama wewe, ana miguu miwili kama wewe, anaenda chooni kama wewe, naye ana ziki zake. Umewahi kumkuta mganga anakwambia kalete maharage kilo 2 na mchicha fungu 8? Umewahi kumkuta wa hivyo? Yaani utaingia kinyume nyume, na ukiingia ndani ana mikwala kwanza. Unaweza kukaa, ila ukikaa usikunje miguu, nyoosha. Wewe uko tawile baba, tawile, binadamu mwenzio umekaa umenyoosha miguu. Ndio najua una shida, na asemi shida yako, ila anaotea, najua una shida. Na kweli kilichokupeleka pale ni shida, lazima wewe uitikie, mganga ninazo, nimeona, nimeona. Unataka nini mwanangu? Nimeona. Unaanza kueleza pale nyumbani kwetu, hatushibi na shangazi yangu lelelele. Alafu naye mganga anaanza kuotea, una ndugu yako mweupe hivi, na wewe unaitikia, yupo mtoto wa mjomba, sio mtu mzuri. Sasa naona itika ndio tawile mzee, kalete jogoo. Mbona asemi mchicha? Kalete jogoo jekundu, na lile jogoo lisiwe na doa lolote. Usisahau mbuzi mweupe mwenye doa pembezoni. Hivi vile vitu ukivipeleka mganga anavichimbia chini. Anamwambia mama tu. Yaani wewe wakati unaondoka anamwambia mama usihofu, kesho mboga ipo. Alafu kesho utaleta mbuzi, utaleta nini, na bado atakwambia ili swala lako liende, unaona hicho chungu hapo, tia sadaka, utatoa shilingi elfu kadhaa utatumbukiza. Na akishamaliza hapo anakwambia ukifanikiwa urudi kumshukuru mganga. Na wewe unaondoka hapo. Sikiliza, ukiondoka hapo sio yeye aliyekufanya ufanikiwe, ila imani yako ulionayo ndani. Imani gani? Nimeshatoka kwa mganga, biashara yangu itafanikiwa. Na unafanya kweli kwa nguvu zote. Na ukifanikiwa unarudi kwake, we mzee noma.
Hivi mimi niwe mganga nikufanikishe wewe, mimi sitaki. Na nyumba zao wanazokaa mvua ikinyesha lazima watoke nje, itawaangukia. Na bado binadamu tumetiwa ujinga. Sikiliza, hii dunia tunayoishi leo, kila kilichokuwepo humu ndani ni cha Mungu. Shetani akitaka kukitumia anaomba ruhusa kwanza. Hapa kwenye anaomba, eti anaenda kwa mwenye mali, anamuongopea Mungu aliyevaa mwili, anamwambia umeona hii dunia yote, umeona na vyote vijazavyo, viko mikononi mwangu. Amesahau viko mikononi mwake, mwenye vyake ndio yuko pembeni, mwenye vyake. Ukinisujudia nitakupa. Yesu alimjibuje?
Yesu
Yesu
mstari wa 5. Kisha Ibilisi naye akajibu, imeandikwa, mtu ataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu.
Ndio.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mkononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Ndio.
Yesu akamwambia, tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Imeandikwa, Ndio.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu, na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka na kunisujudia.
Ndio. Ndio.
Ndipo Yesu akamwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, umsujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Hebu nisikilize vizuri. Adamu na mkewe walipokutana na shetani walishindwa. Lakini hapa Biblia inatuambia shetani naye alipokwenda kukutana na Yesu, shetani alishindwa. Na nisikilize vizuri, tangu hapo shetani akaanza kutumia watu wake yeye, yani watu wanaomwamini yeye shetani ndio akaanza kuwatumia ili kuharibu mpango wa wokovu Yesu alio nao kwa maisha yetu. Angalia hii mifano michache ambayo shetani anatumia sasa watu. Biblia inasema hivi katika waraka wa kwanza wa Yohana 3 fungu la 8, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje hila za shetani. Yohana, msomaji, Yohana 8 fungu la 40 mpaka 44 linasema.
Yohana 8:40 44 neno linasema, lakini sasa
44. ndio
mnatafuta kuniua mimi.
Sasa shetani anatumia watu. Yesu anasema, anawaambia wale watu wanaotumiwa na shetani, sasa mnatafuta kuniua mimi niliyekuja kuwakomboa,
mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli.
Tena mimi ndiye yule niliyekuja niwaambie ukweli unaotengana na uongo ambao shetani aliuanzisha, Tena hiyo kweli ni ile ambayo hata Adamu aliambiwa na mimi mwenyewe nimeisikia, na sasa nimekuja kuwaeleza ninyi.
niliyoisikia kwa Mungu. Ibrahimu hakufanya hivyo.
Ibrahimu yeye hakufanya hivyo.
Ninyi mnatenda kazi za baba yenu.
Ninyi sasa mmekubaliana na baba yenu ambaye anaitwa.
Ndipo wakamwambia, sisi hatukuzaliwa kwa zinaa.
Ndipo wakamwambia, Ndio.
Sisi tunaye baba mmoja, yaani Mungu.
Ndio.
Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu, mungenipenda mimi.
Ndio. Ndio.
Kwa maana nalitoka kwa Mungu, nami nimekuja. Wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye aliyenituma.
Ndio.
Mbona hamyafahamu haya nisemayo?
Ndio.
Ni kwa sababu ninyi hamwezi kusikia neno langu.
Ninyi
Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi.
Naam.
Na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Na leo duniani hapa tunapoishi tuna mambo mawili tu ya kuchagua, kati ya kumchagua Yesu ama kumchagua Ibilisi. Na leo duniani tuna pande mbili, tuna vizazi tu viwili, vizazi vya wale wanaoendelea kubaki kumwamini shetani na wale watakaojitoa kumwamini Mungu. Na bado shetani anaendelea kuwatumia watu leo hivi ninavyoongea na wewe, kila asiyejitoa kwa Bwana kwa uaminifu shetani humtumia. Na nisikilize, sio wa kwanza wewe kutumiwa na shetani, wako waliotumiwa. Biblia inasema katika kitabu cha, nisomee msomaji, soma kitabu cha Luka 22 fungu la 3.
Luka sura ile ya 22 mstari Shetani akamwingia Yuda.
wa 3. Shetani akamuingia nani?
Yuda aitwaye Iskarioti.
Kwa hiyo leo hii duniani, ndio maana juzi kama ulinisikia nilisema hivi, vita yetu sisi sio vita ya mwili, ni vita ya roho. Leo duniani wako watu wakimwamini Yesu, anayetawala maisha yao anakuwa sio wao ila ni Yesu waliyemwamini.
Amen.
Na wakimwamini shetani, shetani huingia ndani yao kama Yuda, na wao pia huanza kumtumikia shetani. Ngoja nikupe mfano. Mimi niliyesimama hapa, wakati ninazaliwa sikupata bahati ya kumjua baba. Nilizaliwa na mama peke yake. Na kuna ugomvi ulitokea kati ya mama na baba ambao kiukweli mimi haunihusu. Nilipozaliwa na mama peke yake, mama yangu alikuwa bize sana kutulea, maana alikuwa amechukuliwa na baba yangu kutoka kijijini, ameachishwa shule. Mama alikuwa mwalimu, ameachishwa shule kwa mapenzi. Baba akamleta hapa akamzalisha watoto wawili, na mama alikuwa tayari anao mmoja, akawa na watatu hapa Dar es Salaam. Wakati huo tulikuwa tunakaa Keko Akida kama unapafahamu. Huyu mama alipotengana na mumewe ili aishi, hana kazi, yupo yupo tu, ikabidi akutane na rafiki yake, wakaenda Kongowe, Kongowe ya Mbagala, miaka hiyo ni poli. Wakaenda kule, mama akafungua kiwanda. Yaani mama yangu mimi amewahi kuwa na kiwanda, tumemiliki kiwanda ila cha kutengeneza gongo. Kwa hiyo mama alikuwa anatengeneza gongo, na gongo anapika usiku kucha, akija ili uzipitishe humu ni kwa kujificha ficha. Kwa hiyo unakuta muda mwingi hakuwa na sisi, alikuwa anatuhangaikia sisi tuishi. Na wakati huo sisi, mimi na wenzangu, tunajilea wenyewe, na simlaumu yule mama, alikuwa anafanya hivyo kwa nia nzuri. Sasa miaka ilivyoenda, hali yake ya kiafya ikawa mbaya, akaumwa sana, akashindwa kuendelea na hizo biashara, yuko kitandani, anatakiwa alipe kodi. Miaka hiyo ili tule lazima jiko lile la mchina liwekwe mafuta ya taa tukanunue. Kwa hiyo maisha yalikuwa magumu. Nakumbuka mimi nilikuwa darasa la 4, kama unaifahamu shule inaitwa Mgulani Juu. Nilianzia Mgulani chini nikaenda Mgulani juu. Iko hiyo njia hii tu hii hapo Mgulani hapo ipo shule. Mama akaniachisha shule darasa la 4, akawa ananitengenezea kashata za machicha hizi. Mnajua kashata za machicha ya nazi. Sasa miaka ile ya nyuma ukitaka kwenda kuuza hizi kashata, sehemu za kuuza zilikuwa mbili tu. Kwenye uwanja wa mpira, tena unawauzia kwenye uwanja wa mpira mara nyingi utakuta wanakaaga wauni. Samanini, wanakaaga watu wale wanaovuta nanli ile nanli. Kwa hiyo nilikuwa nikienda kwa hao jamaa ndio nauza, ama niende kwenye majumba ya sinema. Wakati huo sinema, acheni na sasa hivi watoto wetu wataalamu wa mambo, mikanda yenyewe ya kumezwa miaka hiyo. Na mimi na miaka yangu, usinishangae. Kwa hiyo nikizungumzia miaka hiyo sio ya kwako wewe mzee wangu wa miaka 60, ya kwangu mimi wa miaka 40 na kadhaa. Sasa kuingia kwenye jumba la sinema lazima nilipie. Nikilipia pesa ili niingie nikauze kashata, ile pesa naolipia ili niingie ndiyo faida. Kwa hiyo nikiingia nauza msingi. Kwa hiyo nikawa naenda kuuza kwa hao wa uwanjani. Siku moja wakati nawauzia huku wanavuta ile kitu, moshi ukanipitia na mimi. He, si nikalewa. Nikaanguka, nikalala hapo. Wale wauni wakapiga kashata zangu zote, wakabeba nguo zangu, wakabeba pesa. Mimi naamka saa 8 na baadhi tu ya nguo. Narudi nyumbani nakuta mama anaumwa, anategemea mimi ndo nije na pesa, narudi mikono mitupu. Mama yangu aliumia sana. Na nilitaka nikwambie hichi kitu, tangu siku ile kama kuna mvuta bangi duniani mimi nilikuwa namba 1. Kuna mambo ya aibu naogopaga kusema. Kama kulikuwa kuna kibaka Dar es Salaam hii, na mimi sivumi ila nilikuwemo. Na maeneo niliyokuwa naiba ni mtaa wa Kongo wakati mnagombea magari. Acheni mtaa wa Kongo wa sasa hivi. Yaani niko pale stendi kwenye daladala, ndani siingii, nje sitoki, ila wakina mama wananitambua na vipochi vyao. Mimi huyu nayeongea na wewe, na kwa hiari yangu na maisha niliyatafsiri hivyo, na nilikuwa nikirudi nyumbani narudi na pesa, mama hawezi kunikataza. Maana unajua hela za uwizi rahisi, unazipata kirahisi. Yaani ni ujanja wako tu, pap. Zile 10,000 tap, kwa hiyo unakuta magari yangu matatu, narudi nyumbani nampiga mama na 50,000 hivi, ataniambia kesho usiende. Lakini ulifika wakati Nikasema imetosha kutumiwa na muovu, sasa nitumiwe na Bwana.
Amen.
Na nisikilize, ni maamuzi yako ndiyo yatakayoleta matokeo tofauti ya maisha yako. Yaani mimi ninayesimama hapa leo kumsema Mungu, mama yangu mzazi akifufuka akaniona hapa atakataa, sio mimi. Hivi ninavyoongea wewe, kuna ndugu zangu wengine tulionana miaka ya zamani, nikienda kwake lazima amwambie mwanae usimwache peke yake huyo. Maana ananijua enzi zangu, niingie sebleni kwako siondoki bila kukuliza. Na unajua mwizi hata akikosa cha kuiba ataiba hata ndala mbovu, mbovu kabisa ndala, lakini lazima tu. Yaani kile kitendo cha mimi kukuibia kwangu mimi tu ni fahari. Kwa hiyo unakuta kuna ndugu zangu mpaka leo ukifika naambia wenzie, oya huyo msanii muwe naye makini. Kumbe mtoto jamani, mnialike nyumbani, nilishaacha. Nimejaribu kukuelezea hichi kisa nikitaka nikwambie hivi, matokeo ya maisha yangu, matokeo ya maisha yako ni uchaguzi wako sasa.
Amen.
Yaani ukiamua ya kwamba nimechoka kuwa mtumwa wa shetani, ukasogea upande wa Mungu, ukamwambia Mungu nisaidie, na kuhakikishia anakusaidia.
Amina.
Na hautakuwa yule wa kwanza. Yaani mimi nitawaambia huko siku za mbeleni, kuna visa vingi kuhusu maisha yangu. Siku zijazo mbeleni nitawaambia kama kuna kitu nilikuwa kimenishinda kuacha wakati nampenda Mungu ni bangi. Nilikuwa nikiusikia moshi lazima namwambia kabisa Yesu ni ya hii, Yesu hii ya mwisho, naenda kumalizia. Naenda napiga, nikimaliza nimejisikia raha, hali yangu ya kikawaida ikirudi ndo naanza, Mungu hakuna kama wewe. Shetani shindwa. Yesu nisaidie mimi nisirudie. Ndani ya miaka 5 na struggle kuacha bangi. Lakini eti leo hii nikisikia moshi najisikia vibaya. Nini kimenifanya nibadilike? Sikiliza, nikitoaga huu ushuhuda kwa watu, unakuta mtu anakufuata anakuambia, hey, nisaidie principle gani ulitumia? Sikiliza, mimi sikutumia chochote, ila niliamua kuwa mtumwa wa shetani imetosha, nahitaji kuwa mtumwa wa Mungu.
Amina.
Na leo niko hapa nasema habari za nani?
Za Mungu wa mbinguni.
Yuda aliamua kutumiwa na shetani, mimi na wewe leo tuamue kutumiwa na Mungu.
Amen.
Maana alitupenda, alitujali, alituthamini. Na sikiliza, akaja katika hii dunia akafa.
Amen.
Na si kwa ajili yake, kwa ajili yako mimi na wewe. Na anasema hivi, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo ya dhambi, nira yangu mimi ni nyepesi mno. Tukijifungamanisha na yeye atatupa ushindi na atasimama upande wetu.
Amen.
Maana huyu Yesu hata wakati anakufa ana maneno aliyasema hivi, mimi mwenyewe nautoa uhai wangu na mimi mwenyewe nautwaa tena. Yaani hakuna aliyeutoa uhai wa Yesu. Alikamatwa, akagongelewa msalabani, lakini Yesu mwenyewe anasema hivi, Yohana 10:17, ndiposa Baba anipenda kwa sababu
Yohana nipenda sababu nautoa uhai wangu. Narudia.
Soma msomaji.
Yohana sura ile ya 10 na mstari wa 17.
Unasema,
ndiposa Baba anipenda, kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena.
ndio, ndio, Hamna anayemtolea uhai wake ila mwenyewe anautoa ili autwae Njoo rafiki yangu tumalizie kitu kimoja.
tena.
Kwa hiyo hata Yesu yeye uzima anao ni wa kwake. Na Yesu anasema hivi katika Mathayo 11 fungu la 28, msomaji.
Neno linasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao.
ndio, Yesu Baada ya kumshinda shetani anasema hivi, ninyi nyote mnaoshindwa kumshinda shetani na madhaifu mlionayo, njooni kwangu mimi Yesu.
Na wenye kulemewa na mizigo,
Tena mmelemewa na mizigo, njooni kwangu.
Nami nitawapumzisha.
Na Yesu anaahidi kutupa pumziko. Fungu linalofuata,
Jitieni nira yangu.
Yesu anasema jitieni nira yangu, Tena jifunzeni kwangu mimi, kwa sababu yeye Yesu ni mpole tena mnyenyekevu wa moyo, Haleluya.
mjifunze kwangu. kwa kuwa mimi ni mpole, na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha. Nafsini mwenu.
Nisikilizeni vizuri. Mimi niliposema hivi, tabia yangu hii sasa imetosha, Yesu nisaidie, maana yake nilikwenda nikafungamanishwa nira na Yesu. Nira ni lile dude ambalo ng'ombe wanaolima wawili wanafungiwa. Mimi nikafungamanishwa nira na Yesu. Nikiwa na Yesu natembea, nikasikia moshi wa bangi, ninapohitaji Kwenda ili niende, Yesu ananizuia. Nikigeuka ananiambia umefungama nila na mimi, wapaswa utembee pamoja nami. Mimi mwenyewe mwili wangu na akili yangu inataka niende, ila uweza wa Yesu ulio ndani yangu unanizuia nisiende. Siishi ninavyotaka mimi, naishi anavyotaka Bwana aliye pamoja nami. Na ndio maana Paulo anasema hivi, mimi Paulo kuishi kwangu ni Kristo, na kufa Haleluya.
Kristo ni faida. Amen.
Na maisha mazuri duniani ni hayo, ukijifungamanisha na Mungu, yasiyowezekana kwa wanadamu Mungu anayawezesha ndani ya nafsi yako.
Amen.
Ikiwa mimi nilipofungana na Bwana nimeweza hivi, wewe una dhambi gani na kosa gani Mungu ambalo hawezi kulikubali? Unaweza kwenda rafiki yangu. Nini ambacho wewe kikubwa umemkosea Mungu kinachokufanya useme hapana, hapa Mungu hawezi kufanya? Ngoja nikwambie rafiki yangu, katika watu waliomkosea Mungu sana, we bado hujafikia viwango vya hao watu. Wako watu kwenye Biblia walichukua wake za watu na wakawaua waume zao, eti Mungu anasema hivi, huyu ndiye aupendezaye moyo wangu. Haleluya.
Amen.
Daudi alipogundua kosa lake, aliporudi akamwambia Mungu, nimekosa, naomba kufungamanishwa na wewe. Cha kwanza anachokifanya Mungu, anasamehe makosa yako, kisha anasimamia maisha yako.
Amen.
Kuna wimbo mmoja umeimbwa na kwaya ya Kurasini, unasema hivi, sina mashaka nikitembea na Yesu, kwani najua niko salama, hata nikifa najua nitafufuka siku hiyo, namngoja Bwana, natembea kwa tahadhari, kwani najua Bwana yuaja, ninasubiri siku atayorejea, siku hiyo namngoja Bwana, natembea. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya mkutano.
Amen.
Yesu na Mungu wetu mwema wa mbinguni anakuhitaji leo, anahitaji maisha yako, anahitaji kukaa sehemu yako, anahitaji kufanya kila kitu ndani ya maisha yako. Anachokihitaji kwako ni kujisalimisha na kumwacha yeye ayaongoze maisha yako.
Amen.
Wangapi wanaungana nami kusema Yesu, sasa imetosha, tawala maisha yangu? Simama kama ndilo hitaji lako. Wale wanaosema Yesu imetosha. Na nisikilize rafiki yangu, haijalishi wewe ni mbaya kiasi gani, haijalishi binadamu wanakuonaje, haijalishi watu wanakusemaje, Mungu anakupenda na kukujali namna ya vivyo hivyo ulivyo, na yuko tayari kuambatana na wewe, haijalishi mapungufu na udhaifu ulio nao. Mungu akubariki sana unaposimama kwa ushujaa na kumwacha yeye atawale maisha yetu. Asante Baba yetu mtakatifu na Mungu wetu mwema, tunakushukuru kwa kutupenda. Asante kwa kufa kwa ajili yetu. Asante kwa upendo wako usio wa kifani. Asante kutukubali pamoja na madhaifu yetu, na kusihi tusamee dhambi zetu, na unapotusamee tupatie nguvu na uwezo wa kusimama tukiwa imara na wakamilifu mbele zako. Asante kwa sababu umetukubali. Asante kwa sababu utasimama upande wetu. Asante kwa sababu utatushindia madhaifu yetu. Na tunapotawanyika sasa, nenda na kila mmoja wetu. Yesu, usituache kurudi katika mapungufu ya hatia ya dhambi, lakini tuthibitishe na kutuimarisha, tuongoze na kututunza, kwani nimeomba nikiamini katika jina lake Yesu, amina. Mungu akubariki.